Muhammad Salum Idi almaarufu Ricardo Momo.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sikutoka kwenye kizazi cha dini.
Ndio.
Yani ni Waislamu ila sio kizazi cha dini.
Ndio. Ndio.
Huyu mzee ndo alinisaidia mpaka mimi kupata hichi nilicho nacho sasa hivi.
Allah.
Mwenyezi Mungu amsamehe kwa alipo.
Mungu amrahamu. Tulipokutana ukaniambia ndugu yangu tayari mimi nishafanya nini?
Tayari nishaanza nani kibani.
Nishaanza. Leo niko na ndugu yangu Muhammad Salum almaarufu Ricardo Momo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal manni wal kibriya, wassalatu wassalamu ala nabiyi al-mukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, nikukaribisha ewe mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Aya na Hekaya. Ni hapa hapa Africa TV2, mwongozo wa maisha yako, ukiwa nami mtangazaji wenu Ahmed Kandauma. Ama kwa hakika niseme ya kuwa ewe ndugu yangu, natumaini unaathirika katika yale ambayo unayopata kuhusiana na kipindi chetu cha Aya na Hekaya. Ni kipindi ambacho tunakutana na watu mbalimbali ambao watupe faida katika faida ambayo umefaidika kupitia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, imma kupitia sura fulani au imma kupitia aya ambayo imemwathiri katika maisha yake au imemletea tukio lolote ambalo likamnufaisha yeye pamoja na watu wengine. Na lengo kubwa, ewe mtazamaji, nawe pia uchukue kitu miongoni katika kitu, kwa sababu hata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao pia waliathirika kuhusiana na maneno ya Allah tabaraka wa taala. Na leo kwa hakika nipo na ndugu yangu, si mwingine isipokuwa ni Muhammad Salum, si mwingine huyu, kwa kule kwenye dunia yetu tunamwita Ricardo Momo. Mimi mara nyingine huwa namuita Maalim Zingizi au mzee wa Zandani au kwa jina lingine mzee wa Kudere. Basi nitamwomba akusalimie, alafu moja kwa moja nitaingia kwenye kile ambacho natamani uweze kukipata. Ndugu yangu Muhammad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Habari ya funga?
Bwana namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Umetulia kabisa?
Naam.
Alhamdulillah, mimi nimefurahi sana leo kuwa nawe ndugu yangu.
Mimi pia kwanza nimefurahi ku share stage moja na wewe kufanya kipindi.
Alhamdulillah.
Jambo kubwa sana.
Alhamdulillah.
Tuko pamoja muda mrefu lakini sio katika sehemu kama hii.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sahihi.
Leo uko na ndugu yako.
Na acha tu. Sio ndugu na mwalimu wangu kabisa. Kwa hapa kuna vitu nikivikosea utanisawazisha mwalimu wangu.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Naam.
Huyu ni ndugu yangu Muhammad Salum Idi almaarufu Ricardo Momo. Ama kwa hakika leo natamani naye pia katika kipindi chetu cha Aya na Hekaya tujue alifu yake kwa ujiti ilianzia anzia vipi. Maanake sio tunaona watu tu tukasema kana kwamba hawana dini. Nataka tujue naye Ricardo Momo alifu yake Maalim Zingizi imeanzia wapi alifu yako?
Mimi bwana, safari yangu ya madrasa kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam.
Sikutoka kwenye kizazi cha dini.
Ndio.
Yani ni Waislamu ila sio kizazi cha dini.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu alimwezesha bibi yangu, aliolewa na almarhum babu yangu anaitwa babu yangu wa kambo anaitwa Mzee Hassan Juma Senyangi.
Ndio. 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 Ndio.
Huyu mzee ndo alinisaidia mpaka mimi kupata hichi nilicho nacho sasa hivi.
Allah.
Mwenyezi Mungu amsamehe kwa alipo.
Mungu amrahamu.
Na kwa hichi basi Mwenyezi Mungu ampe pepo.
Amin ya Rabb.
Huyu mzee ilifika pindi mpaka amefariki, mimi nilikuwa sizungumzi naye kwa sababu nilikuwa sitaki kwenda madrasa. Sikuona umuhimu wake kipindi kile, lakini sasa hivi ndo nimeona msaada baada ya kuwa navijua ambavyo vile nikasema msingi ni yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na naona athari ya hata ndugu zangu baadhi wakiwa wanapata wakati mgumu huwa hawajui masuala mengi ya dini, na wananitumia mimi kama mwalimu wao kuwafahamisha.
Ndio. Ndio.
Sina kikubwa, hicho kidogo, lakini yote hii sababu ni ule mzee.
Ndio. Ndio.
Alinipambania, alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananishika mkono anipeleka masjid. Alikuwa msikiti wake mkubwa, msikiti wa Manyema ule. Manyema ambao upo pale hapa barabara ya nini Lumumba hii.
Lumumba. Lumumba ni Manyema.
Manyema ule hapo hapo kona hapo, si ndio?
Manyema. Kona ni Manyema.
Manyema. Ndio kwa msikiti wake mkubwa na swali hapo. Manyema ama Makonde.
Ndio.
Kulikuwa Idi lazima twende tukaswali Manyema. Swala zingine Makonde tunakwenda, kwa ananichukua, yani ameniambukiza ile athari ile ya kupenda naniliu ucha Mungu.
Ndio. Kupenda ucha Mungu.
Anasema jua mtoto afanye unachomwambia, bali anafanya unachokifanya.
Ndio.
Basi ameniathiri kwa madrasa ya kwanza alinipeleka Madrasa tu Mgaya. Mimi nilisoma Mgaya lakini nilikuwa sio ya chini. Mgaya zilikuwa ziko mbili.
Ndio.
Hawa wanaanza alifu hawa. Tulikuwa tunasoma juu mtaa wa Jangwani. Pale ambapo wanawekaga maulidi yao, wanaweka nini shughuli yao ya nini ya Miraji Mgaya pale. Pale juu pale. Kuna nyumba ambayo sasa hivi imeuzwa. Nyumba ndio ilikuwa kuna madrasa pale. Kwa ni kama kichochoro hivi kidogo kipo hivi. Pale ndio nilianzia na alikuwa ustazi wangu wa kwanza kunifundisha anaitwa Suleiman Majidi. Ndio nilikutana naye, alinipenda sana huyo ustazi. Alinifanya nipende kusoma kwa sababu alikuwa ni chapi. Baada hapo nilipotoka pale Mgaya, utoto uliniingia nikaachana na madrasa. Lakini kote huko sikubahatika kuvuka kuja kufika msahafu. Nilikuwa naishia huko tu alifu be mpaka alhamdulillah ikifika baada tu nduki. Muondoka. Nikatoka hapo nikaenda Swabulia. Madrasa inaitwa Swabulia, ilikuwa ipo mtaa wa Kongo Mtambani. Kongo ukisema Mtambani watu wanafahamu. Ilikuwa ni Kongo na Rufiji, Kongo Rufiji, Kongo Muhoro. Chuo kipo katikati hapo. Hapo zamani kulikuwa kuna mbuyu mkubwa, afu kuna baa fulani maarufu ilikuwa inaitwa Rufuba. Ndio ilikuwa hapo hiyo madrasa. Kwa nikasoma pale Swabulia pale, nikasoma nako pale Swabulia pale. Sasa hapo niliposoma Swabulia hapo ndio ikawa nakwenda nasoma michezo mingi, kilichonichanganya mimi mpaka nikashindwa kuwa madhubuti kabisa kwenye swala la madrasa. Nilikuwa napenda kucheza mpira. Kwa sasa upumbavu na nasema ujinga na utimamu haviingiliani hivi vitu.
Ndio.
Ukichanganya ujinga na utimamu lazima utimamu utashindwa kwa sababu ujinga huwaga unastarehesha sana. Sababu nani unapoteza muda kipumbavu. Kwa mimi nikawa sasa niko busy na kupenda kucheza mpira. Kwa wakati mwingine naona kama labda ni adhabu kwenda madrasa.
Kwenda madrasa ndio.
Nikaacha mimi Swabulia. Kwa Swabulia nikapelekwa tena Mgaya sasa. Kwa hiyo Mgaya nikaenda chuo cha chini sasa, sio juu. Nikakutana na alinipokea maalim marehemu sasa hivi Maalim Hussein kanampata, ambaye alifungua chuo cha Shamsul Baria, no, alifungua chuo ambacho kipo mtaa wa Jangwani pale na Kariakoo. Alitoka Mgaya ndo akahamia
pale.
Kwa hiyo ndo alinipokea Maalim Hussein marehemu sasa hivi. Ndio inabidi na kote ninapokwenda nilikuwa naanza chini. Naanza tena alifu. Kwa wiki ya kwanza ile mashallah nilikuwa hata nikikosea sehemu ya kwamba he unasema he. Ta. Niko sipijwi. Wiki ya pili sasa nilifundishwa kenke mbwa sema fa basi mi he. Fa nilikuwa mkwaji mwana hoho mambo yashaanza sasa. Kwa hiyo unajua sisi wanafunzi wengi wa zamani walikimbia kusoma kwa sababu ya mikwaju.
Mikwaju.
Shule unaweza ukaambiwa shika hapo kachapa. Madrasa mwalimu anajisikia apige wapi? Unajua zile? Niko na sasa hapa shughuli ishafanyaje ishaanza. Ndoki. Nikaacha. Sasa alipokuja kufariki sasa bibi yangu, kwa nikawa sina mtu wa kunisukuma zaidi. Mfahamu mzuri, sina mtu wa kunisukuma zaidi.
Zaidi.
Kwa kabaki bibi, bibi akawa mnyonge, anaweza na mudu. Kwa chuo cha mwisho bibi alinipeleka hiki chuo kipo bondeni, hiki chuo kinaitwaje kile? Nadhiru, inaitwa Nadhiru inaitwa. Kwenye Jangwani, yani mtaa wa Nyati chini. Kwenye klabu ya Yanga, Kaunda pale uwanja wa Yanga kwa nyuma yake, Kwa kuna chuo kipo pale.
Kwa nyuma kule.
Pale pale nikasoma nako pale kidogo, sikudumu pia nako pale nikaacha zangu. Mara mwisho nakumbuka nilitoka, nilisema naenda chuo, nikachukua majuzuu, Mwenyezi Mungu anisamehe. Nikashindia humo.
Kwenye bukta.
Makibao ya bukta sasa. Ndani humo, Unajua.
Ndani.
Ya sehemu za siri za mbele tu.
Tu.
Nikashindia, nikatoka nikaenda zangu chuo vile. Nikaanza zangu uwanjani Yanga. Nikakaa naangalia mazoezi ya Yanga. Basi nimekaa pale mpaka saa ngapi, mwisho wa siku mimi abika mimi sitaki kusoma chuo. Nikaanza kwa mtu mzima. Basi nikaa na uhuru kufanya chochote ninachojisikia. Lakini sasa nikaa naathirika na kitu kimoja. Mimi naweza nikafanya vitu vyote ila Mungu anitoke kichwani mwangu. Kwa sababu ile athari ile ya babu.
Ya babu leo.
Kwa nikakaa nikikaa, afu jamii iliyonizunguka mimi ndio imenilea sana. Yaani mimi kupata bahati ya kupendwa na watu wanazuoni. Ushafahamu mzuri?
Ndio.
Hata sasa hivi ningejiangalia kwenye harakati zangu, kwani wanazuoni huwa wanapata bahati ya kunipenda sana.
Alhamdulillah.
Yaani Mungu amenipa hicho kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kama mimi yani Naweza nikafanya jambo la ajabu, jamii ikawa sasa inani Momo sio wewe bwana. Naweza nikavaa hivi, hata yeye unavaa cheni. Kwa hiyo nikajikuta sasa nalindwa na Mwenyezi Mungu. Sasa anasema Rabbul Alamin, Mola mlezi, kupitia ile jamii ya wanazuoni pale Kariakoo pale.
Ewa. Ewa. Ndio.
Wakina Balo wote hawa, Balo, wakina Mali Bwamze, si Mohamed Abbas, wote hawa wamesoma madrasa. Kwa mimi sasa nikajikuta sasa nakaa na watu ambao wamefika mbali kielimu kwenye Qur'an, katika dini.
Ndio.
Mimi mtupu. Ilifika pindi tunakwenda kwenye khitma, watu wanasoma Yasin, wewe alafu appearance yangu inaoneshi, inaonyesha kama ni mtu ambaye ni mjanja najua.
Mjanja unajua, ewa.
Sababu wazangu wote walizunguka kwa hivyo. Inafika pindi soma tusome Ayatul Kursi tatu. Mimi najua Ayatul Kursi zamani labda kul huwallahu. Vizuri. Siku nimekaa tu Ayatul Kursi na tatu Allahu la ilaha mbona hii ya wapi mbona sija kuisikia hii. Sema vizuri. Kumbe sio kul huwallahu. Sababu ndio nilishia huko mimi. Sasa nikaa na swali vitu vingi hapo bado mdogo, sikupevuka vitu vingi sana, nikaa vina nikienda kuswali ndio tahiyatu ukifika ujue kusoma tahiyatu. Unaposwali ujue unasoma nini, unabaki tu kwa mfano kama mazoezi ya viungo. Kwa hiyo ikhlasi ipate kabisa katika swala hii. Nilikuwa na ujinga bado sijafanya. Muda bado ninao. Sasa napambana natafuta elimu. Sasa nikamfuata Mohamed Abbas ustadhi wangu mmoja. Nikamwambia shehe, nachotaka mimi nataka nifundishe irabu tu. Yaani hizi nijue hizi nukta za herufi hizi nizijue. Au mengine achie mimi. Basi kweli bali akanipa kile kitu, nikakibaki nacho. Baada hapo nikaanza kutafuta mwenyewe. Hizi haya nakwenda napambana masafu na nanunua masafu sio ya nini unajua zile. Najifundisha mwenyewe nikiamka alfajiri nikirudi najifundisha mwenyewe nakwenda najisaisha kwa mashehe. Hebu nisikilize hapo. Hapo sio hivi. Ipo bwana mdogo mmoja hivi, afu yuko sioni aibu. Kwa mdogo tu anaitwa Abedi. Yaani ni mdogo kwangu. Ila kile nizidi.
Ndio.
Kwa hiyo njoo Abedi. Leo bwana nimesoma sura fulani leo. Hebu nisikilize. Nasoma, anaambia hapo makosa yako hivyo. Ananisazisha. Naambia okay, na narudi ndani. Niko na mdogo wangu mmoja anaitwa Idrisa, mdogo tu. Wanatoka Zanzibar, walikuwa wanasoma nao. Wakija pale nasoma wananisikiliza. Ongea kwa Wema, nasoma hapo. Vipi hapo? Anasema hapo iko hivyo, ananirekebisha. Ushafahamu mzuri?
Ndio.
Sio mtamu sana, sio hiyo kuna ile tajwid lakini najua kujitahidi kwamba nisikosee herufi. Makajua unajua mfano kama jana kuna dua nimeiona nikaambia kwa Kiswahili, nikamwona hapa asiyejua Kiarabu anakosea. Ile dua nasema mutatwahirin.
Ewa.
Mutatwahirin.
Ndio.
Lakini huku imeandikwa mutatahirin.
Do.
Umeona vizuri pale? Kwa Kiswahili imeandikwa mutatahirin. Kwa anajifundisha Kiswahili, Qur'ani kwa Kiswahili pekee bila ya kujua irabu, herufi za Kiarabu.
Ndio.
Anajikuta anaweza anakosea kwenye matamshi.
Anakosea kwenye matamshi.
Na sasa hivi ndio shida ya watu wengi kwa sababu wanajifundisha sana kwa Kiswahili. Sababu ipo kunajua Kiswahili jua. Ndio sehemu ya twe mtu anasema ta.
Anasema ta.
Ndio hiyo kama hiyo kumbe ni mutwa twahirin.
Ndio.
Yeye anasema mutatahirin.
Do.
Umeona hapo?
Umeona.
Nikasema kujua hivyo vitu. Kwa hiyo nimekuwa na mdogo mdogo na kama hivyo Mwenyezi Mungu ananisaidia nakutana na nyinyi mashehe.
Allahumma amin.
Kuna vitu mpaka leo jua. Kuna vitu navifahamu, vingine sivifahamu na navipata vipa vipya.
Ndio.
Hadithi unazichukua, unahifadhi, unaondoka navyo.
Ndio.
Lakini japo sikujikita 100%.
Ndio.
Yani nipo 50-50.
Yani kuna wakati unaokota.
Lakini na hakika kwa kichwa changu jinsi kilivyo, na hakika kama najikita 100% basi vitu vingi navichukua, kwa sababu mimi na uwezo wa jambo, yani mtu akanipa nikalishikilia na nikalipata hapo na nikalijua. Mwenyezi Mungu kanipa ubongo huo.
Na mimi ni bila kusahau na mtazamaji ambaye anayetutazama, ndugu yangu huyu Muhammad Salum almaarufu Ricardo Momo, kuna siku miongoni katika siku tulikuwa tunazungumza, ukaniambia ndugu yangu, hizi sura fulani hizi, Suratul Waqi, Ar-Rahman hizi mimi nataka nipambane nazo, niziokote hizi.
Nakumbuka nilikwambia,
Mimi mpaka wakati fulani nimezihifadhi hizi. Na tulipokutana ukaniambia ndugu yangu tayari mimi nishafanya nishaanza.
Tayari nishaanza na nikifanya,
Wallahi Mwenyezi Mungu akubarikie sana.
Kwa sababu Mungu anaonyesha mimi hapa. Unajua elimu ipo mimi mwana humu na Qur'ani ipo labda pia Sio ishapotea ile jamii pia, kama mtu atakuja hii hapa, mbona hii? Hii yani inafundisha kabisa.
Ndio.
Yaani inafundisha kabisa kama mwalimu vile.
Ewa.
Labda nikupe mfano faida. Situpo kwenye kujifundisha hapa.
Ewa.
Mbona nikupe mfano faida. Hii
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
unaweza ukairudia hapo. Yarudia tena.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unajifundisha wewe mwenyewe kupitia kwenye simu yako.
Umeona?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante. Mimi nikwambie ewe mtazamaji ambaye unayetutazama, ushindwe wewe mwenyewe kuisoma Al-Qur'an Al-Karim. Hiki ni kipindi chako cha Aya na Hikaya, ukiwa nami mtumishi wenu au mtangazaji wenu Ahmed Kandauma. Leo niko na ndugu yangu Muhammad Salum almaarufu Ricardo Momo. Muda sio mrefu tutarudi, ungana nasi tena. Naam, nikukaribishe ewe mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha Aya na Hikaya. Ni kipindi ambacho kinapatikaniwa kupitia Africa TV2. Ni mwongozo wa maisha yako. Ama kwa hakika niko naye ndugu yangu Muhammad Salum Idi almaarufu Ricardo Momo au Maalim Zingizi. Kule mimi namuitaga mzee wa Zandani au mzee wa Kudere. Tuna mengi katika mengi na ndugu yangu huyu, Mwenyezi Mungu atuwafikie sana katika mambo ya kheri. Ndugu yangu, tumepata kujua ile historia yako ya madrasa katika kuipata alif bete yako.
Naam.
Sasa natumaini umekuwa mkubwa, manake lazima kuna kitu katika aya miongoni katika au kuna sura inakuathiri wewe mwenyewe.
Naam.
Ukisoma Ricardo Momo unasema ah, wallahi maneno haya yananichoma, au kuna tukio lilikutokea. Hebu hapa kidogo mimi natamani nijue, na mtazamaji pia anatamani kufahamu hilo.
Mimi kwenye Suratul Insan ile
Ndio.
aya namba 1 mpaka namba 4 na ile, alafu kuna nyingine sijui ipo kwenye sura gani, lakini hii ile i'lamu anna al hayatu dunya ile hiyo.
Ndio.
Kwani tuanze na hii.
Ndio.
Hii ni Mwenyezi Mungu anasema hal hata ala al-insanu hinun min ad-dahri lam yakuni shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura.
Madhkura. Allah. Allah. Naam. Wa imma kafura. Allah.
Hii nimependa kwa sababu Mwenyezi Mungu yani hapa mwanadamu hana excuse.
Ndio.
Yaani Mungu alivyo kila unapotaka kumtabiri wewe, yeye tayari mtego huo kashatoka. Yaani kwamba akienda kukuhukumu wewe ile hakimu haki, yani mfano hii anasema zimepita zama bila utaji wote wa mwanadamu.
Ndio.
Anasema hakika tumeumba mwanadamu kwa mbegu iliyo hai na tukamfanya mwenye kusikia na mwenye kuona na tukamsawazishia njia, ima akufuru apatie ama akosee.
Ndio.
Kwa kumbe mwanadamu cha kwanza Mungu kamuumba kwanza kwa mbegu iliyo hai.
Ndio.
Cha pili mwanadamu Mwenyezi Mungu kampa vitu viwili. Samia, anasema inna dainahu, anasema samia wa basira, yani kwa vitu viwili, kwamba kusikia na kuona.
Naam. Ndio. Na kuona.
Maana yake hakuna mtu ambaye atakosa vyote hivi vitu viwili.
Ndio.
Utakuta mtu kipofu lakini mtu kiziwi lakini umemfahamu vizuri hapo.
Anasikia. Anaona. Ndio.
Alafu katika hivyo vitu Mungu anasema kamsawazishia njia huyu mwanadamu, ima ashukuru ama akufuru.
Akufuru.
Kwa maana gani? Leo hii jamii mtu anaweza akazaliwa mtoto wa kiume lakini akawa na hormones za kike, yani akawa na matendo kama ile, yani kazaliwa hivyo, yani hajakaza yani.
Ndio. Ndio. Akaza vijana wanasema.
Sasa wengi wanaamini kama mi Mungu, yani wengi wanapotea njia kwa kuamini kwamba Mungu ndo kaniumba hivi, lakini ule ni mtihani tu ambao ndani yake Mungu kishasema kabisa amekufanya mwenye kusikia na kuona vitu hivi viwili, alafu la mwisho amekusawazishia njia, ima ukufuru ama ushukuru.
Ndio. Ndio. Ewa. Ewa. Ushukuru.
Kwa hiyo wewe mtoto wa kiume unakwenda kufanya lile jambo.
Ndio.
Lile jambo Mwenyezi Mungu alitoa hukumu gani kwa watu wa Lut?
Allah.
Hatukuona, ila tumesikia kwamba watu waliadhibiwa kwenye lile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa una sababu nyingine ya kusema kwamba Yaani ya kukwepa lile.
Yaani sijasikia. Hukuona lakini umesikia.
Ukuona lakini umesikia kwamba lile jambo, mimi mtoto wa kiume lakini nimepewa homoni za kike, haimaanishi kwamba labda nikiwa nimekaa hivi au nimejiegeza hivi ndio nikafanya lile jambo.
Ewa.
Lile jambo ninapokwenda kufanya, hukumu yake kwenye Qur'ani imesemaje? Walifanywa nini wale watu?
Ndio.
Na mpaka leo hii ile sehemu ipo imeachwa makusudi ili tuone, maki tusikie na tuone.
Ndio. Ndio. Na tuone.
Ushafahamu vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo nimependa yeye kwamba ni wanadamu hana excuse hapa.
Ndio.
Mtihani wote Mungu atakayekupa unatakiwa ufaulu. Kwa sababu
Sio wewe tena ujitangaze kwamba mimi ndio hivyo yani.
tayari umeshasawazishiwa njia. Yaani usio ukasema kwamba mfano mimi nilikuwa sina kodi, ibidi nikafanya zina tupate hela. Mungu tayari kishakusawazishia njia kwamba sasa maamuzi ni yako mwenyewe, ushukuru ama ukufuru.
Au kufuru.
Ushafahamu vizuri eh?
Oh.
Ushafahamu vizuri hapo eh?
Nishakufahamu vizuri hapo.
Kwa hii yani hii sura hii ina maana pana sana, nimeipenda sana siku nilivyoijua hii.
Ikakuathiri katika moyo wako na mpaka leo unaishi nayo katika maisha yako.
Hal ata ala al-insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
Do. Allah.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira.
Allah. Do.
Inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura.
Imma shakira wa imma kafura. Allahu akbar.
Njia mbili tu Mungu kaziweka hizo.
Kushukuru au kukufuru.
Kufuru. Lakini tumemsawazishia, maana elewa vizuri, mako kuna kuelekezwa na kusawazishiwa njia.
Ndio.
Vitu vitu tofauti.
Ewa.
Kuelekezwa hata kama bana kunja hapa, nenda hapo, utaona hiyo maelekezo. Kusawazishiwa maana yake unapitishwa.
Ewa. Hakuna kona kona.
Hakuna kona kona.
Hakuna chenga chenga hapa.
Yaani hakuna. Tukamsawazishia njia ya mwanadamu. Kwa mwanadamu akichagua njia, yani akiamua kukufuru ni yeye kataka kukufuru.
Kama ule ubaya wako uliofanya ulipokuwa umewekewa ile pasi wakati ule fulani ukapokea kwenye hicho afuka ukaplace yani.
Umefahamu vizuri hapo? Kwa sasa sisi hatuna excuse mbele ya Mungu. Yaani usije ukatumia akili zako za kibinadamu ukasema kwamba mimi nikienda Mungu, mimi nitamwambia tu Mungu, mimi nilikuwa na beti kwa sababu nilikuwa sina hela. Umeshasawazishiwa njia kwenye kila jambo.
Njia, ndio. Ndio.
Mungu kashaelezea. Kwa sababu samian basira, yani kakufanya mwenye kusikia na mwenye kuona.
Ewa. Na kuona, ewa. Unapata shida gani?
Umefahamu vizuri hapo?
Nimekufahamu vizuri.
Kama usikii utaona bai kitu kizuri. Kama unaona uone utasikia. Ndio maana watu kuna mawaidha yapo. Kwa hiyo hii mimi ninachopenda kwa Mwenyezi Mungu hapa ameondoa excuse kwa wanadamu.
Ndio.
Na wanadamu wenzangu na wanisikia, waumini wenzangu walikuwa Waislamu wasio kwa Waislamu.
Ndio.
Wafahamu Mwenyezi Mungu haingii kwenye mtego wote wa wanadamu. Mpaka kujiita yeye hakimu haki, maana yake kashajua haki ni ipi.
Ndio.
Na hii aya inaeleza kila kitu kwamba Mwenyezi Mungu yeye nini kamaanisha. Kwa sisi wenyewe ndio tunajiingiza katika mitego ambayo Mungu ametuondoa huko.
Katika mitego ambayo Mungu ametuondoa huko. Walillahi alhamdu. Huyu ni Muhammad Salum Idi almaarufu Ricardo Momo. Hiyo ndio aya ambayo katika Suratul Insan, Suratul Dahri, hiyo yeye inamuathiri katika maisha, lakini ana aya nyingine pia nayo pia inamuathiri. Mimi natamani zote hizi atuletee kwa sababu zina faida na zina tija kubwa sana katika maisha yetu, kwa sababu huyu ni Maalim Zingizi, mzee wa zandani, leo anazitoa zandani kupitia kwenye aya. Yani aya pia zina zandani, maana yake njia imefanya nini? Nipe ya ndani nyingine ya aya ya pili, mimi natamani.
Hii bana, hii aya bana nilipata kwa mwalimu wangu aitwa Mwalimu Kijogoo.
Alhabibi.
Alikuja kuna siku tupo kwenye maskani ya kahawa Kariakoo, kwenye msikiti wa Omar ibn Abdul Khattab pale.
Ndio.
Kuja akatoa homework, akasema kwa nini dunia hii imekuwa upumbavu ndio unatawala zaidi kuliko mambo ya maana?
Ndio.
Yaani inaweza ikatokea jambo la kipumbavu, mipira nini nini, kuliko vitu vya maana.
Ndio.
Kwa sababu gani? Watu tunataka kutumia akili zetu za kibinadamu. Mtu akasema oh, nafikiri si nini. Kila mtu akijibu asema mmekosea. Kila mtu akijibu asema mmekosea. Akasema nitakuja Jumatatu nitakuja kukupeni majibu. Na mjiandae na majibu. Kumbuka kuna mashehe pale wapo pia hawakupata majibu.
Hawakupata hilo jawabu.
Sasa mimi nikapata faida, akaniita pembeni. Akamwambia unajua kwa nini dunia iko namna hii? Sasa nakupa sasa. Akasema Mwenyezi Mungu anasema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakkarun Bainakum wa takathur fi al-amwali wal aulad.
Wal aulad. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu hapa tutahadharisha kuhusu hii dunia, amefahamuni haya maisha ya dunia tu ni michezo, pambio na upumbavu na kujifaharisha baina yenu na kushindana kwa wingi wa mali na watoto.
Ndio.
Leo hii angalia sehemu ambayo yenye riziki ndio kuna maugomvi. Tunaona mpaka kwenye mashehe wetu tunaona. Leo hii watu hawafanyi kwa ajili ya Mungu.
Fanya kwa ajili ya rujwa
Yote ya fi al-amwali yote kushindana kwa wingi wa mali na watoto.
wal aulad.
Leo hii mtu asiyekuwa na mtoto anajihisi kama dunia hii amefeli. Wal mali wal banuni zinatu hayatuna, lakini mtu anahisi kama kafeli.
Zinatul dunya.
Kumbe hujui Mwenyezi Mungu anakuepusha na mtihani gani.
Ndio.
Leo hii riziki inatupelekesha puta.
Ndio.
Maana niseme watu, mimi mwenyewe miongoni mwao. Riziki inatupeleka puta. Leo hii ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya riziki tu. Mwanamke anaona mume haelekeleki, ajiona yeye ana akili nyingi kuliko mumewe, ajiona yeye ana riziki nyingi kuliko mumewe. Bila kufahamu ile ndoa ina kheri gani kwake yeye.
Ina kheri gani? Ndio.
Basi kwa hiyo mambo mengi yanafanyika, Mungu ashatuambia hapa.
Ndio.
I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakharun bainakum.
Annama alhayatu wallahi watafahu fil amwali wal aulad. Allah.
Bainakum yake kushindana kati yenu kwa wingi wa mali na watoto.
Ewa. Ewa.
Leo hii anaipata mwenye watoto wengi ajiona ndio kidume.
Ndio.
Kumbe nasahau Mungu tu ndio kamlengesha shaba.
Na aliokuwa na mzigo mwingi ndo, yani mwenye mzigo wa mali nyingi anajiona mimi ndo
Mali nyingi, mwenye mzigo mwingi leo hii anaambia zile tafuteni kazi, fanyeni kazi. Mtu mwenye mpunga mwingi anaona kama wazembe, kama yani hawajitoi.
kama wazembe kuja kutafuta.
Hapana, riziki haitoki kwa kujitoa brother.
Do.
Mungu hapa ndo keki tukishamaliza hapa.
Oh.
Kwa sasa ni haya ambazo zinafariji. Lakini mwisho kabisa huku sasa hii sikuishika vizuri haya inasema kama 30, yani anasema inaendelea hii haya.
Ewa, inaendelea hiyo mpaka mwisho.
Anasema mfano wake Mwenyezi Mungu sasa, sababu hii haya sikuikamata hii ya pili.
Ewa. Ndio.
Anasema mfano sasa wa yote haya sisi tunapambaniana hayo.
Ewa. Ewa.
Anasema mfano kama mtu ambaye umepita barabarani alafu ukaona shamba kwa mbali lina kijani lile shamba, ukahisi kama ule bwana siku ya mavuno amepata, alafu ukisogea karibu kumbe hakuna alicho.
Ewa. Ndio. Ewa. Allah. Hakuna alichopata.
Ndio mfano wa yote haya tunayapambania na kushindana nayo, kwamba mtu leo hii anaamini akiwa na majumba 10, akiwa trillionaire, magari manini, labda ndio kufaulu kwake huko.
Oh.
Mwisho wa siku sasa ukidondoka tu ndio yale mambo uliyotafuta kwa jasho kwa miaka 50 unaacha kwa sekunde moja ukiwa hospitali ya Muhimbili ama Amana au kitandani kwako, afu yanakwisha tena.
Yote. Do. Do.
Pengine juzi tu hapa nilikuwa na ndugu yangu Sheikh Muhammad ananiambia mwanzo ya ghorofa mbili zile zilikuwa za marehemu mzee nani, Bondeni Hotel, wale mjua mzee, ambazo ghorofa mbili zile ni bilioni 20, zile ghorofa zina thamani yake, lakini mwenyewe yupo makaburini, yupo chini, hana chochote.
Ndio. Ndio tumjua. Mwenyewe tayari yuko katika torab, maanake hana chochote tena.
Ndio hii aya hii unaiona hii, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum
Wallahi. Do. Annama alhayatu walaibun tafakhur fil amwal wal aulad.
wal aulad.
Allah, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Ewe ndugu yangu Muhammad Salum Idi huyo, wallahi almaarufu Ricardo Momo, Maalim Zingizi, mzee wa Zandani, leo ametoa Zandani kwenye kipindi chetu cha Aya na Hekaya. Natumaini umeokota mengi katika mengi, lakini pia ni mimi mtumishi wenu, ni mimi mtangazaji wenu Ahmed Kandauma, na hapa ni Africa TV2, mwongozo wa maisha yako. Nikushukuru sana kwa kutufuatilia, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri na atujalie yale ambayo anayaridhia na kuyakubali.
Amin.
Na huu ni weledi bila shaka.
Amin.
Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.